E bana, bado mashabiki wanalalamika na wanalia na Diamond Platnumz kwa malezi anayoyafanya kwa Naseeb Junior, wakimuuliza bro, vipi bana kuhusu mwanao Dylan, na mbona unaonesha ni kama kuna kaubaguzi fulani namna hii? Nikusanue tu kwamba kwa hili bana, hii issue haiwezi kumalizika kirahisi rahisi, lakini tunachosubiri mimi na wewe ni pale Diamond Platnumz ataamua kuvunja ukimya na kuzungumza chochote. Leo mimi nikujuze tu kwamba lawama nyingi sana sasa hivi zinakwenda kwa Simba, lakini pia wako wachache ambao wanampa support kwa story ambazo tumeziona hapa juzi kati. Emjaribu bana kuvaa viatu vya Hamisa Mobetto, kama ni wewe bana ungejisikiaje sasa hivi kuona mtoto ambaye anakuja kutoka Kenya kwenda Tanzania anapewa bata la kutosha, lakini mtoto wako yuko hapa hapa Tanzania, lakini ni kama vile watu hawamuoni fulani, yani ni kama vile wewe ungejisikiaje jamani? Kumwona Naseeb Junior yuko mjengoni anakula bata, lakini mwanao yupo Dar karibu tu na babake, lakini ni kama vile ametengwa fulani hivi, sababu kinachoendelea sasa hivi ni furaha tu ya Naseeb Junior akiwa mjengoni, lakini watu wengi sana ni kama wamemsakama mtoto huyu mdogo ambaye haelewi chochote. Da, sio poa. Ni mtoto tu jamani, anaelewa nini? Kuna mmoja anasema muulize mshua bana, mbona ndugu yako kipenzi hahusiki kabisa kwenye hizi bata na kama anatengwa kinoma noma. Na najua hili ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, sababu Diamond Platnumz hajawahi kuliweka wazi kabisa, akasema labda mimi na watoto watatu na sio wanne, vitu kama hivyo. Though kuna story ambazo zimetokea hapa kati juu ya issue ya Nenga Billnass kutajwa kuwa ndo baba mzazi wa Dylan, na wengi tuliamini kwamba hizi ndio sababu zinazopelekea Simba kwenda kufanya DNA test na kujiuliza maswali mengi kuhusu mtoto huyu. Bana, mimi nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz aliwahi kufanya DNA test juu ya Dylan, na labda kama ulikuwa ufahamu kutokana na haya mambo yaliyokuwa yanaendelea, na alishawahi fanya DNA test na majibu yalitoka kwamba Dylan ni mtoto wake kabisa. Na Diamond akasema pia waende nchi za nje wakafanya tena DNA test kwa gharama zozote, yani yeye atasimamia kila kitu, usafiri, malazi and everything. Ni Hamisa tu abebe mtoto wake na mabegi waende. Na Hamisa alikataa kabisa, akasema mtoto wangu bana, mimi sio kama mdoli wa kufanyiwa DNA test huku na kule, na anajisikia vibaya sana kuona mtoto wangu bana anapelekwa huku na huku, na kama huniamini bro na uamini kama ni mtoto wako basi achana naye. So Simba akaona hii sio fimbo bana kunichapia nayo mwanamke, na usiniambie maneno makali ukiona ni kama umeniweza mimi bana, msimamo wangu ni ule. Na ni kama pia Simba alijuta kufanya DNA test za Bongo, kwa sababu alikuwa anahisi kama ni kama bana kuna mchongo fulani ulihusika hapa, kama madaktari walipewa hongo kumconvince kwamba Dylan ni mwanawe. Na kama pia unakumbuka juzi kati waziri mwenye dhamana alisema hospitali ambazo zinafanya DNA aliziomba kwamba wawe wa kweli na wape majibu ya kweli bana kwa wazazi ambao wanataka kujua watoto ni wao ama si wao, wasiwe waongo waongo. Hii inamaanisha ni kama kuna taarifa ambazo walishawahi kuzipata. Na baadaye Diamond akakomenti hapo chini akasema kweli waziri bana, zungumza, sababu wapo watu ambao wanatufanyia janja janja. Maana hiyo hakubaliani kabisa na hospitali za DNA ambazo zipo Tanzania. Na pia kuna mdau alisema kwa nini Dylan, alimuuliza Diamond, kwa nini bana mfanyii Dylan ambavyo unamfanyia Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha? Si kwa ubaya, nauliza tu kwa nini unamfanyia hivyo mtoto wako? So mimi naona katika hili ni Simba bana na Hamisa Mobetto wakae chini wamalize, kwa sababu mitandao inaeka leo na kesho Dylan atakuwa, alafu akija kuona hizi purukushani hatojisikia vizuri. So wawili hawa bana nafaa wakae chini, Hamisa naye kwa mtinange bana atuambie Dylan ni mtoto wa nani, mbona ni kama kuna siri fulani hapa katikati inafichwa. So dondosha comment yako hapo chini utuambie wewe unahisi kwa nini bana Simba anafanya hivyo, kwa sababu mimi naamini hakuna mzazi ambaye hampendi mwanawe. So wewe unafikiri ni kwa nini Simba anafanya kitu kama hicho kwa Dylan na kwa Naseeb Junior, kwa Tiffah, kwa Nillan? Tumeona kabisa ana upendo wa dhati, yuko nao kila mara akienda South Africa, lakini pia Naseeb Junior aliweza kuja Tanzania kumwona babake. So